Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli sio kwamba tunaigiza, ila inatia uchungu sana, yaani inatia uchungu mno. Yaani usione wana Simba tumekutana hapa ukafikiri tumekutana kwa heri, hapa tumekutana kwa shari. Yaani wale wote wanaojua kwamba wana Simba labda tumekutana hapa, tumejaza maiki hapa na siku ya leo, siku adimu, siku ya Ijumaa ambapo Muislamu anatakiwa akitoka kufanya ibada awe ameenda kutafuta riziki au ametulia sehemu iliyokuwa tulivu akila basmati. Lakini leo wana Simba tumetoka Ijumaa, tumekutana hapa kwenye tawi la Mpira Pesa. Inatia uchungu Simba yetu, yaani inatia uchungu mno. Yaani sasa tunataka turudi kule kwenye Simba tunaoifahamu sisi, Simba ya miaka 93 kurudi nyuma. Tunarudi kwenye kacha yetu sasa ya kutengeneza Simba yetu tena upya. Yaani kiukweli inatia ghadhabu. Yaani inatia ghadhabu. Na sio kwamba tunayafanya haya, tunayafanya eti kwa ajili ya matokeo ya juzi tu tuliofungwa na Azam au matokeo ya hizi mechi za klabu bingwa. Simba kufungwa mechi mbili mfululizo katika ligi ya klabu bingwa ni vitu vya kawaida. Tushafanya hivyo na tulishafuzu. Na mpaka sasa hivi tunapokuambia hatujakata tamaa. Isipokuwa tunachojiuliza sisi au kuna ina maana there are something behind the scene which cause Simba to fail katika mipango yake. Hilo liko wazi na ndicho kinachotupelekea hivi. Haiwezekani usajili tulioufanya wa kikosi chetu, wale waliobaki na hao walioingia sasa hivi, kwa ubora wa wachezaji tuliokuwa nao, Simba leo tunapata matokeo haya ambayo tunafanya nini? Hatukuyatarajia. Sisi tulishafungwa na Uloya Athletic Club msimu wa 23-24, tukaja tukapigwa tena chuma tatu hapo na Raja Casablanca. Lakini je, timu ilichezaje? Timu imecheza vipi? Na baada ya hapo kilitokea nini? Lakini leo Simba tunafungwa na timu ambayo unaona kabisa yani uwezo wa kumfunga hata goli 4 pale pale nyumbani kwake tunao. Na dalili zote zinaonyesha kabisa kwamba Simba ina uwezo wa kufanya kupata matokeo hapa. Lakini magoli kuingia hayataki. Wachezaji wanacheza kama vile hawako uwanjani. Na inawezekana unaona kama wanafanya kusudi, lakini si la hasha. Wachezaji, mpira ni ajira muda mfupi. Mchezaji hawezi akafanya kusudi, especially katika mashindano ya kimataifa. Mchezaji atafanya kusudi kwenye mashindano ya ndani, lakini mashindano ya kimataifa kule ndo anajua kabisa Mayele amepata ugali mkubwa kupitia mashindano ya kimataifa. Kina Jose Luis Miquissone wamepata maisha bora kwenda kuchezea National Rally kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Pape Ousmane Sakho amekwenda Ulaya, ameuzwa na Simba kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Mchezaji hawezi akafanya masiala, lakini kilichokuwepo leo mbaya zaidi, hata uwanja wetu, uwanja ambao umejengwa kwa niaba yetu sisi 2003, tunatoka kucheza na Zamalek, Mkapa anatukuta airport pale tumejazana, anauliza nini, anaambiwa Simba wamefanya mambo yao huko Misri. Mkapa anasema nitawajengeni uwanja. Uwanja uliojengwa kwa niaba yetu sisi, leo uwanja umegeuka moto kwetu sisi. Uwanja ambao ulikuwa ni chungu cha moto kwa wapinzani, sasa hivi umekuwa chungu cha moto kwa Simba yenyewe. Simba sasa hivi tuna mechi ya sita, hatujawahi kupata matokeo. Matokeo ya mwisho pale tumepata kwenye klabu bingwa mechi ya Jwaneng Galaxy. Mpaka leo uwanja umekuwa mgumu kwetu. Msimu huu tumecheza TV yake inchi 75, goli la pili anakuambia. Paralyze, watu wanapata mastroke kwa sababu ya Simba. Lakini yote na ambao wapo madarakani wanafanya kuvutana. Mbona haya yalikuwa hayapo? Vita ya uchumi ni mbaya. Sasa hivi tuko kwenye transformation. Simba tulikuwa tunaizungumza nyuma sio Simba hii. Simba hiyo mkataba unakuta saa nyingine imeingia mkataba mkubwa milioni 200 300. Sasa hivi mkataba wa Simba wa jezi tu peke yake ni bilioni 6.8. Mkataba wa kifuani bilioni 6. Kwa hiyo wana Simba tunatakiwa tuwe na tahadhari. Hii timu ishaingia kwenye nini? Kwenye vita ya kiuchumi. Tukifanya masiala tunaipoteza Simba yetu. Sasa sisi kwa sababu tunajua kabisa, sawa, sisi tunaanza na wandani. Mimi naamini tunaanza na wandani.
Sawa, kwa sababu mchawi anayekuloga ni yule anayekujua. Sisi tunaanza na wandani humu humu ndani, kama alivyosema mwenyekiti wa bodi kwamba kuna watu humu humu ndani tukifungwa wanafurahi, maana yake anawajua. Sasa kwa sababu hawataki kuwataja, sisi tunaenda kumshtakia Mwenyezi
Mungu. Si hatuendi kuomba dua, yaani hilo watu wanatakiwa walifahamu. Hatuendi kuomba dua, sisi tunaenda kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua kila siku tunaendelea kuomba, sawa, kuelekea kwenye timu yetu, kwa sababu spiritual value is better than anything. Na wewe mwana Simba uliokuwepo mkoa wowote, sawa, hata kama hautokuwepo hapa Dar es Salaam, hakikisha tarehe 22 na wewe unakuwepo spiritually katika kuiombea nini? Kuiombea Simba yako. Mimi sina mengi ya zaidi, lakini kikubwa Simba inatuumiza na hao watu wanaosababisha tuyapate haya maumivu. Mimi ninatumaini kabisa Mungu anasikia dua kuanzia leo. Yaani hichi tunachokitarajia na hichi tunachokinuia. Wewe mwana Simba yoyote, nuia, funga kuelekea tarehe 22 kwenda kufanya nini? Kufanya kisomo hichi kwa ajili ya kuiombea Simba yetu ili iweze kufanya vizuri na kuwaadhibu wale wote ambao wanashiriki katika kuifanya Simba sawa ikae vibaya na ifanye vibaya. Sisi tunaamini tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Na ndio maana mpaka leo hii unakuta striker wetu ana goli 3, mabeki wana magoli, lakini mwisho wa siku sasa hivi mabeki walianza vizuri. Mpaka mechi ya tatu mabeki wana magoli mawili mawili mpaka klabu bingwa. Lakini sasa hivi sio beki tu kufunga, hata mafuadi sasa hivi wanashindwa kutumbukiza nini? Kutumbukiza mpira kunyavu. Kwa hiyo kikubwa wana Simba tuwe makini, tarehe 22 tunaelekea kulisoma dua hili. Na mimi nina uhakika wana Simba tuko milioni 20. Wakipatikana hata watu 500,000 tukamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anaenda kujibu maombi yetu. Na dua sio lazima usome Kiarabu, sio lazima usome Kilatini. Dua lugha yoyote Mungu anachukua. Soma Kinyakyusa, soma yani kwa lugha yoyote wewe muombe Mungu tu. Kwa hawa watu ambao wanaikandamiza Simba, kwa hawa watu ambao hawaitakii mema Simba, na Simba ifanye vizuri. Mimi sina la zaidi, mengi wameongea kaka zangu. Alamsiki bin.